Kuanzia tarehe 22 Agosti 2025, hali ya hewa inatarajiwa kuwa baridi zaidi ukilinganisha na vipindi vya nyuma. Hali hii inahusishwa na tukio la APHELION, ambapo dunia huwa mbali zaidi na jua katika mzunguko wake wa kawaida. APHELION inatarajiwa kuanzia alfajiri ya saa 11 hadi saa 1 kamili asubuhi, na athari zake zinaweza kujitokeza kwa namna ya baridi kali siyo ya kawaida, hasa nyakati za asubuhi na usiku. Baridi hii inaweza kuambatana na maumivu ya mwili, mwasho wa koo, homa, kikohozi, changamoto za mfumo wa upumuaji. Tahadhari: ili kujiandaa vyema, inashauriwa kuvaa mavazi ya joto, hasa watoto na wazee, kula vyakula vyenye virutubisho na vitamin, kunywa vinywaji vya moto, kuepuka mazingira yenye upepo mkali au unyevunyevu kupita kiasi. Maelezo ya kisayansi. Kwa kawaida umbali kati ya dunia na jua ni takriban kilomita milioni 147. Wakati wa APHELION, umbali huu huongezeka hadi takriban kilomita milioni 152, ikiwa ni ongezeko la karibu la asilimia 3.3, si asilimia 66 kama ilivyodaiwa na baadhi ya taarifa zisizo sahihi. Hitimisho. Hili si tukio la kuleta hofu, bali ni jambo la kawaida la kijiografia. Lengo la maarifa hii ni kuongeza uelewa na kuwasaidia wananchi kuchukua tahadhari za kiafya na mazingira. Tafadhali, unaweza ukashare taarifa hii kwa wengine ili waweze kuipata na kufahamu juu ya hali hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.